Wameweka pesa inaitwa infrastructure fund. Wanataka kwenda kujenga mabarabara huko Nairobi, sijui mabarabara ya kwenda wapi. Hiyo mabarabara unajenga, hao wananchi wako na pesa kwa mfuko? Hiyo mabarabara mnajenga, hiyo magari yaenda kutumia hiyo mabarabara, wananchi wa Chepchoina wako ndani hapo? Kitu ya kwanza, you must invest in the people. Weka mali kwa watu kwanza kabla hujafikiria mambo mengine yote pale. Our standard of living haiwezi kuwa iko chini namna hiyo, na mnafikiria mambo ya kwenda Singapore. Singapore kitu gani? Hadi wanataka Kenya kuwa kama Singapore. Singapore ni nchi ndogo, mahali padogo. Singapore yote, dunia ya Singapore ni kama size ya Trans Nzoia, iko na watu milioni 6 peke yake. Nyinyi mtakombea mambo ya Singapore na mambo ya Kenya? Umejaza ukabila kila mahali, ni ukabila, kila kitu ni ukora. Munafinya watoto, muna abduct watoto, munaua watu, mnatuletea mbolea ambayo ni mawe. Singapore gani? Tutafika Singapore kweli? Yenye watu, tutafika Singapore? Sisi hatutaki Singapore. Mimi nataka watu yangu wakuwe na chakula, si ndio? Ukiwa mgonjwa unaenda hospitali ambayo unataka na unajilipia wewe mwenyewe. Watu wakuwe na pesa kwa mfuko, si ndio? Hii mambo ya kuotaota mambo ya Singapore wachana nayo, you don't want those are nightmares to us. Hapa watu hawana pesa. Nyinyi watu wa Chepchoina nyinyi. Saa hizi mimi nikisema mwenye hana shilingi 50 leo atoke hapa, wangapi watalala hapa? Eh? Sasa hiyo ndio Singapore. Umaskini wa hali ya juu hapa Chepchoina, na mimi nasema hivi with a lot of bitterness, maana tumekuwa uhuru kwa miaka zaidi ya 60, lakini hapa Chepchoina kuna mama ama mzee tangu azaliwe amefika miaka 70 hajawahi kushika shilingi 10,000 kwa wakati mmoja chini yake hivi. Labda ukipiga toto yote pamoja pamoja naweza kufika, si ndio? Lakini kwa wakati mmoja aseme hii 10,000 ni yangu, hapa Chepchoina ni watu wachache sana, ama namna gani?